Kwa hiyo la taish hayatan la tunasibuk, usiishi maisha ambayo hayanasibiani nawe. Wala taqul kalaman la yumathiluk, wala usiseme maneno ambayo hayakuwakilishi wewe. Wewe tunavyokujua wewe, juzi maneno yale kweli ulisema wewe? Ni mimi. Wote wanakulaumu kwa maneno uliyoyasema. Tunavyokujua wewe mwenye shakhsia kama hii, maneno kama yale, wallahi la yumathiluk, hayakuwakilishi wewe. Bora angeyasema mtu mwingine, sio wewe. Kwa nini umesema maneno haya? Kwa nini umefanya vile? We position uliokuwepo, watu wamekuweka katika cheo fulani ambacho hawapendi kusikia vitu kama hivi, hususan ukiwa wewe watu wamekuweka heshima na daraja ya warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afu kazi yako ni kusema sema ovyo tu, kusema maneno ambayo la yumathiluk kawarathati al-anbiya, la yumathiluk, hayawi representative wako maneno hayo abadan. Anakuambia la taish hayatan la tunasibuk wala taqul kalaman la yumathiluk. Kisha anasema wala taqbal an tadkhula harban laysat lak, wala usikubali kuingia katika vita visivyokuwa vyako. Yani watu wanakuingiza katika vita na wewe mwenyewe unaingia, unapambana, unapigana vita visivyokuwa vyako. Waarabu wanasema harbun la naqata lana fiha wala jamal, vita ambavyo havituhusu ndewe wala sikio. Usikubali kupigana vita kama hivi. Sema wakun dauman anta, siku zote wewe kuwa wewe, siku zote.